Hello everybody, uhali gani ndugu yangu? Mimi naitwa Noah A Misholi, ni mwanamuziki na mwimbaji wa nyimbo nzuri kabisa za Injili, na niko mbele yako hapa kwa ajili ya kuongelea The Love Concert ambayo ina theme ya Casting Out Fear. The Love Concert ni ibada, tamasha, performance, stage play show, namna yoyote ambavyo utapenda kuita, na ina malengo mawili makubwa. La kwanza ni ku address, kuelezea vitu ambavyo sisi binadamu tunavipitia hasa kwenye mfumo wa hofu. Theme yetu inasema casting out fear. Tunapoishi duniani sisi watu tunakutana na wasiwasi, tunakutana na kuogopa, tunakutana na mashaka, tunakutana na msongo wa mawazo, minor depression, major depression, na vinaathiri namna yote tunavyotazama dunia, tunavyotazama upendo, tunavyotazama imani, tunavyotazama uchumi na mambo yote haya. Na tunapokuwa tupo kwenye hali kubwa zaidi ya hofu, tunashindwa kufanya kazi katika utimamu na ukamilifu ambao sisi binadamu tunao. Na ndio maana kuna wengine ambao wanafikia stage mbaya zaidi, wana terminate maisha yao na mambo mengine. Lakini cha pili ambacho concert inaelezea kwamba kuna Mungu juu mbinguni ambaye yeye kwa maelezo yake alisema kwamba anajali kila ambalo tunalipitia kama binadamu. Kuna andiko moja kwenye Biblia, mimi sio msomaji sana, ila kuna andiko moja lipo kwenye kitabu cha Wafilipi. Naomba nisome katika translation inaitwa The Passion Translation. Anasema, don't be pulled in different directions or worried about a thing. Be saturated in prayer throughout each day, offering your faith-filled request before God with the overflowing gratitude. Tell him every detail of your life. Then God's wonderful peace that transcends human understanding will make the answers known to you throughout Jesus Christ. Kwenye translation ya Kiswahili anasema kwamba msisumbuke kwa neno lolote, lakini katika mambo yote muombe na kusali. Lakini kuna neno ambalo aliyeandika tafsiri ya The Passion anasema kwamba tumwambie Mungu kila detail. Kila detail ni sehemu ndogo sana ya ukubwa wa picha. Sisi kwenye maisha yetu kuna vitu ambavyo tunadhani ni vidogo sana kumwambia Mungu. Kwa mfano, Mungu nimechoka, Mungu sisikii fresh, Mungu kuna huu mwamba namchukia, Mungu kuna zile. Lakini Biblia inatuambia kwamba tumwambie Mungu kila detail. Na I'm here to tell you kwamba hata kwenye hizi hofu ambazo tunazipitia sisi kama binadamu, kwenye haya machungu, haya masumbuko ambayo tunayapitia, bado Mungu ana jambo la kuli address kwenye haya mambo, na alisema anatupenda sana. So in this concert, cha kwanza tutaelezea hofu, then tutasema Mungu anafanya nini kwenye hofu ambazo sisi tunazipitia kama binadamu. Swali la pili, nini kime inspire event? Mimi ni mhanga wa hofu. Ni mhanga wa hofu. Nimeshawahi ishi maisha ya kuogopa sana. Nakumbuka kuna kipindi ambacho ilifika wakati mpaka simu ikiwa inaita hivi, mapigo ya moyo yanaongezeka, yani naogopa kusikia taarifa mpya kabisa. Nimeshawahi hitaji therapy kwa ajili ya mental health. Yeah. Mambo ni mengi, mengine ni ngumu kuyataja kwa sasa, lakini mimi ni mhanga wa hofu. So ninaamini ni kitu ambacho kinapaswa kuwa addressed, ni kitu ambacho kinapaswa kuelezea, kwa sababu baadhi ya hizi hofu ambazo tunazipitia ni kwa sababu tulikosa watu sahihi wa kuzungumza nao, tulikosa watu sahihi wa kutuambia nakupenda, tulikosa pia watu wa kutuambia kwamba Mungu anatupenda. Unajua tunavyoenda church kuna hii idea, sio church of course, ila kuna hii mentality ambayo tunayo kwamba Mungu ameandaa jehanamu alafu atatuchoma. Kwa hiyo tunakuwa tunahisi kwamba Mungu anatuchukia, yani ni kama vile ametuprogram kama maroboti, yani kwamba okay, tunachokipitia chochote he doesn't care. Lakini after all I've been through, baada ya yote niliyopitia, nimegundua kwamba he cares. Na I wish to tell people kwamba God still cares even in a very little detail you may think of. Yeah. Yep. Event yetu ni tarehe 21 mwezi wa 4. Karibu sana, itafanyikia African Dream Hotel katika ukumbi ambao kanisa la Dodoma Pentecostal Church DPC Dodoma linafanyia ibada zake za kila siku. Karibu sana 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 sana.
Kiingilio, event yetu haina kiingilio kabisa kabisa, ni bure kwa kila mtu, mtu wa aina yoyote. Sio event pia ya watu wa dini fulani, dhehebu fulani, hamna. Ni event kwa ajili ya mtu yoyote ambaye anadhani anahitaji kusikia ujumbe wa namna hii. Haina kiingilio, ni bure kabisa, haina dress code, ni wewe unakuja umevaa unavyojisikia tu, yani ambavyo unaona "Ah, nikivaa hivi naweza nikatoka nje", wewe vaa ndugu yangu, alafu tuje. Lakini tuna special seats 15 ambazo kama utahitaji kwamba uwekewe siti yako, hata ukifika event inaanza saa 10 juu ya alama, hata ukitaka ufika saa 12 ukute siti yako iwe secured. Yeah, hizo tickets zipo kuna mfumo utakuwepo kwenye link ambao utaclick kwenye hiyo link itakuonyesha mchoro wa venue na sitting plan ilivyo, na utachagua hiyo siti ambayo unataka iwe secured. Thank you. Activities ambazo zitakuwepo kwenye event. Event itakuwa na nyimbo hasa kwa sababu ni music concert, kwa hiyo itakuwa na asilimia 80, asilimia 80 itakuwa ni nyimbo, alafu tutakuwa na spoken word, tutakuwa pia na stories, nini ambacho kilimotivate wimbo. As I told you kwamba event imekuwa inspired na maisha yangu kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo nini ambacho kilimotivate nyimbo, stories behind the song na maombi. Ya, nini event yangu ya kwanza kabisa kufanya ikiwa na audience. Kwa hiyo I'm kind of nervous but I'm very excited. I believe Mungu ana mambo mengi mazuri kwa ajili yetu. Alafu ministers niombe nisiwataje, lakini posters zinaanza kutoka hivi karibuni zenye ministers. Kuna poster ambazo zitakuwa na ministers, alafu kuna watu wengine, kuna ministers watatu ambao hawatakuwa kwenye posters, ambao hao watakuwa ni surprise guests ndani ya venue. Usipange kukosa. I'm super excited about this. And fans, watu wa Mungu, naomba nisogelee kamera tayari, ongea kwa ujasiri kabisa, watumishi na wote mnaonisikiliza. Hatuna sponsors ambao wameweka funds zao. Tuna sponsors ambao wameweka gears, ni business sponsors tunasema, na tunashukuru Mungu sana kwa ajili yao. Na wamesaidia sana bajeti yetu kushuka na kuwa kwenye kiwango cha chini kidogo, lakini still tunahitaji support yako ya fedha zako. Kwa hiyo kama utatamani kushiriki pamoja na sisi, kuna namba zipo hapo na bila shaka zitakuwa zinapita mbele ya skrini yako hapo za Vodacom na Equity Bank. Karibu sana kwa chochote ambacho utatamani kufanya. Hakuna kilicho kidogo, mtu wa Mungu, hakuna kilicho kidogo. Na nashukuru sana kwa ajili ya support ambayo naendelea kuipata, na nimeona comments nyingi sana ambazo zinasema natamani kuwepo, natamani kuwepo lakini sipo Dodoma, natamani kuwepo lakini sipo Dodoma, sipo Dodoma, sipo Dodoma. I believe katika jina la Yesu tutakuwa live. Kwa hiyo kwa wale ndugu zetu ambao mtakuwa mko nje ya Dodoma, tutakuwa live kupitia akaunti ya Noah A Misholi. Yeah, and that is the Love Concert Casting Out Fear. Karibu sana, usipange kukosa, ni bure, haina dress code. It's not churchy. It's a concert. It's an art concert. Kwa hiyo karibu sana mtu wangu, karibu sana, and we would love to minister and to sing to you. Thank you so much. And thank you so much for watching up to this end, and shout out to my brothers behind the cameras. Ni mtu mmoja anaitwa Tumaini Bernard, and we are blessed and you are blessed. The Love Concert Casting Out Fear. Thank you. Kamsahamnida. Ndiyakuthanda. Asante.